Mchezo ulikuwa mzuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza tulifanya mistake wakapata goli mbili, lakini kipindi cha pili tume maintain kama hivyo ulivyoona, mchezo umemalizika 2-2. Kipindi cha pili tuliingia na approach nzuri ya game, tulikuwa tuogopi, tunacheza. Kwa nadhani next time tutarekebisha.
Kwa namna ambavyo kipindi cha kwanza kinamalizika, nilikuona unakwenda kwa mwamuzi. Ulikuwa unaenda kumwambia nini?
Mwamuzi ni yani, ujue ukiwa unacheza mle ndani tempa ikiwa kubwa huwezi yani muda wote lazima uwe unamfatafata mwamuzi nini, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku game imeisha kama hivyo.
Kada, magoli yote mawili yamepatikana katika kipindi cha kwanza. Pengine baada ya kurudi katika kipindi cha pili, mwalimu mlizungumza naye nini kwenye chumba cha kubadilishia nguo ambacho kikaja kikawapa nafasi nyingi katika kipindi cha pili na mkazuia kutoka kucheza kupata Young Africans kupata goli?
Kama nilivyoongea kipindi cha kwanza hatukuwa na confidence kusema ukweli. Kwa hiyo mwalimu kipindi cha pili akatuambia dressing room tujaribu kutulia, tukatulia, tukaicontrol game. Umeona kipindi cha pili tumekosa nafasi nyingi, ingawa tuko pungufu, tungeweza kupata goli moja au mbili. Lakini ndio hivyo mwalimu alituambia tu tutulie, tuongeze umakini hivyo.
Kada, mimi nataka nifahamu nini siri ya performance yako katika mchezo wa leo. Style yako ni mtu ambaye winga unapenda kuchukua watu unaingia, lakini tunaona umekutana na wachezaji wenye ubora mkubwa na umeendelea kufanya hivyo.
Mimi naweza nikasema ni maelekezo ya mwalimu kwa sababu mwalimu wetu ni muumini sana wa kucheza. Kwa hiyo tulishakuwa pungufu, yeye akaniambia nijaribu tu kuingia ndani, niwe nacheza kama namba 10 nyuma ya striker. Ndio maana ukaona muda mwingi naenda huku naenda huku hivyo.
Kada, unaonekana kushine sana ukicheza upande mmoja na David Bryson. Kama leo mmecheza vizuri sana. Ni combination ambayo wewe unaipenda sana kupangwa nayo upande ule?
Devi ni mtu ambaye muda mwingi naishi naye nje ya mpira. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimezoeana naye, nacheza muda mrefu toka mwaka jana tuko pamoja. Ni mtu ambaye tunacheza naye vizuri, kwa hiyo ni combination nzuri mimi naye.
Shukrani.
Asante.